Inaonyesha improvement kwa sababu kwa muda.
Wewe unamuuguza, hebu nihadisie vizuri.
Kweli kuna mabadiliko makubwa.
Kuna mabadiliko makubwa.
Kwa sababu kila anapozi kwanza ilikuwa kama inatoa kuna uchafu. Alikuwa anapata yani kitu ambacho hatukukitegemea, alikuwa anapata nacho shida pia choo.
Choo.
Lakini yani ile ilikuwa inasafisha. Na pia anakuwa mwepesi kidogo. Na wepesi hata miguu naweza mkatembea akaibalance. Ni tofauti na vile ilikuwa inaenda ukinyanyua hivi unakunja kona, unakunja kona. Na pia hata kunyanyuka kitandani. Kuna muda ananyanyuka mwenyewe hivi akae. Anakaa kwenye kiti pia anaweza akafanya hivi kidogo akarudi, japo ile balance haijaja ya moja kwa moja ya kusimama vizuri hivi akanyooka. Lakini kuna tofauti, kitu ambacho kilikuwa hakipo.
Kwanza ilikuwaje? Nakumbuka, sikumbuki vizuri, nakumbuka wewe ulikuja na mwanamke mwenzako. Halafu baadaye ndio ukaja naye. Niko sahihi?
Ni sawa kabisa. Yule nilikuja naye ni wifi yangu ambaye mume wake naye ndio yule alikuwa amelazwa. Tukakwambia ana sukari, akawa naye anaambiwa na TB, mapafu amesema sijui ana sumu. Alafu anakosa pumzi. Naye tukachukua dawa hapa.
Sasa tuanze hapo, nitakuwa nimeshakumbuka.
Unakumbuka.
Tuanze kabla hajaanza kutumia dawa zetu.
Nani baba?
Mume wako. Kitu gani na kitu gani kilikuwa kinamsumbua?
Yeye kusheki.
Mwili wote ulikuwa unatetemeka.
Inakuwa kama ni mwili wote. Yaani hii mikono ikiunganika na miguu inakuwa kama ni mwili mzima. Alafu kuna uzito.
Mwili mzima.
Hata kunyanyuka inakuwa ni shida. Mpaka sasa hivi sisemi kama anaweza moja kwa moja kunyanyuka hata kitandani moja kwa moja akae afanyeje. Bado, lakini kuna utofauti kwa sababu anaweza pia hata kujisogeza.
Hivi tumeshuka mpaka pale
Tumetembea mpaka hapa.
Umetoka wapi?
Tumetoka Ubungo Kibangu kule Makoka.
Na kwanza ilikuwa hilo swala haliwezekani.
Kwanza kupanda. Mara ya kwanza nilikuja peke yangu, nisingeweza kupanda naye. Tumepanda mwendo kasi.
Sasa hivi umepanda mwendo kasi.
Tumepanda mwendo kasi.
No. Jambo kubwa sana.
Tumepanda mwendo kasi. Maanake kutembea pia ndio kama hivyo nakwambia hivi mguu mwingine unakunja kesa hivi ananyoosha.
Lakini kwanza ulitumia dawa gani na dawa gani?
Ulinipa zile za box za blue.
Acha mimi, kabla ya mimi.
Kabla ya wewe. Dawa alizokuwa anatumia ni hizi hapa.
Mlipewa hospitali gani?
Hizo walituandikiaga Muhimbili.
Muhimbili. Hizi mmezitumia miaka mingapi?
Hizo ametumia kama miaka 3.
Miaka 3. Dozi moja ilikuwa kiasi gani?
Anatumia kimoja, alikuwa na meza asubuhi, mchana na jioni kutwa mara tatu. Lakini sasa tukaja tukaona sasa kama manake ile dawa akimeza. Yaani dokta sio kama tuseme ndio uponyaji. Yaani ni ile nafuu ya kumwacha anakaa masaa haya mawili ya kutokutetemeka, lakini sio kama akae afanye shughuli yoyote, ni usingizi.
Mawili.
Yaani ya masaa mawili ya nafuu ni usingizi, yani inalewesha. Akiamka ameze mchana ni usingizi, tukaja tukaipunguza akawa na meza asubuhi na jioni. Mchana mimi nikaitoa ile. Akawa na meza asubuhi na jioni. Kwa hiyo ule muda wa mchana anakuwa yuko ni kawaida, ila inafanya kazi masaa mawili, mawili na nusu, ikianza imeanza.
Anacheza mwili mzima.
Anacheza mwili mzima. Ikianza imeanza. Kwa hiyo sasa ni dawa, lakini sasa sio ya kusema kama ndio imemaliza tatizo.
Na hii ameitumia miaka mingapi?
Ndio hiyo kama miaka mingapi sasa hivi? Mitatu imefika.
He, pole sana. Miaka Tatu. Hospitali Muhimbili walisemaje?
Muhimbili. Yaani Muhimbili
Yani anatumia dawa lakini hapati mafanikio. Walitoa msaada mwingine upi kwa hili swala la kutetemeka mwili mzima?
kiukweli majibu tu tuliyopata kwa dokta alitukatisha tamaa. Maanake hata ugonjwa anasema ugonjwa haupimiki, sijui hauna vipimo. Kwanza dokta alipotuona tu mara ya kwanza alisema, alitamka neno. Alitunyanyua hata miguu.
Neno gani?
Alisema sitaki kusikia kupona.
Sitaki kusikia?
Kupona. Sitaki.
Kwamba ule ugonjwa
Hauna dawa.
Hauna dawa.
Tukamwambia he. Yeye ndio tunaingia tu. Dokta mwenyewe alikuwa ni kijana mdogo mdogo. Ndio akatuambia sitaki kusikia kupona. Sasa hiyo ndio niko na baba hapo. Yaani ilikuwa ni spidi mkali sana.
Anacheza mwili mzima.
Mwili mzima. Alafu kwa nguvu, yani nguo inaloa.
Inaloa jasho.
Sitaki kusikia kupona. Nikamwambia he. Dokta. Hata hatujakaa. Sasa hutaki kusasa ni vipi? Akasema yaani hapa mimi nikupe tu dawa unapata nafuu ili uweze kufanya shughuli zako, lakini sio kusema kupona. Hilo swala la kupona hapo hamna, labda muujiza wa Mungu utokee.
He?
Akia Mungu vile.
Muhimbili.
Muhimbili. Tuko sasa sijui kwa vile ni mtoto, ni kijana mdogo, lakini pia mbona haya maneno anayatumia ni makali sana. Basi tukanani pale baada ya hapo kuhangaika, yani vipimo. Alikuwa anapewa dawa hizi hizi, tulianza na hospitali za private. Wakawa wanampa dozi hii ambayo inakuwa ni ndogo. Tukaenda mpaka alipimwa pia na ni Regency kipindi hicho. Wakaona hamna kitu, walisema mfumo wa umeme, wakaona Tatizo lolote.
hamna kitu.
Tukaenda kuna hospitali moja kule Kivulini. Baba ndo akatuunganisha na Muhimbili, akasema sasa Muhimbili msiwapeleke huko. Niwapeleke muende hii Mloganzila, hamna fujo sana. Ndio kipindi hicho wanaanza anza kufungua. Tukaenda kule. Kufika, akatuelekeza, akachekiwa CT scan. Akasema mkiwaambia muende Muhimbili mtasema mashine ni za zamani. Twendeni huko. Tukaenda. Kufika kweli alihudumiwa, maana mashine ni baba kama ndio ameianza. Ndio ilikuwa inafunguliwa. Mpya kabisa. Akapimwa CT scan. Hawakugundua kitu chochote, yuko vizuri kabisa. Mpaka yule daktari akasema, mbona mzee ana shida? Lakini yeye anasheki hivi. Akipimwa siku zote pressure iko normal. Yaani kama hivi labda tumetembea kutoka hapo Magomeni kufika hapo stendi kuja hapa, ndio labda inaweza ikanani kidogo, lakini sio pressure ya kumzuru, haipo. Moyo hana tatizo hilo. Wakipima sukari yuko sawa. Shida ni hii. Lakini sasa shida ni hii, wamecheki. Hamna kitu chochote.
Kichwani.
Tumekaa sasa, hii hali inazidi hivi, mwezi tu mkakaa na mgonjwa mnamwangalia. Tukaunganishwa tena Muhimbili, tukaenda. Tumuone dokta huyo ana hii. Wa neuro, sijui neuro sana. Neuro. Mzunguko anaosema mambo ya nani. Ndio naye pia tulivyomwonyesha vile vipimo na majibu ya kule, akasema mimi sitaki, yani hilo swala halipo hapa, ni dawa tu zimpe nafuu, lakini habari ya kupona nishaambia msiitegemee. Akarudia tena yule mtoto. Basi tukanyamaza. Tukawa sasa anatupa dawa hizo tunatumia. Anatupa dawa hizo tunatumia. Na ukiziacha hizo dawa asitumie, na maana hii shughuli ni kutwa nzima na kulala, yani hamna kulala.
Ni kutetemeka tu.
Kutetemeka. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni tofauti na dawa tulizokuja ukatupa hapa. Dokta, niseme tu ukweli. Yaani mzee kwanza usingizi analala. Anapata usingizi. Kulala analala. Kipindi cha mwanzo ile nilikuja hapa, tulikuja na yule wifi yangu nakwambia anatumia dawa lakini haja ndogo ikitoka, yani ikija inatoka, yani haina kupumzika. Kiasi ambacho mpaka na kitandani kwanza hajui. Akaniambia ni sawa kwenye ufahamu, lakini vitarekebishika tu. Tumeenda sasa hivi anashtuka kidogo. Lakini kuna muda saa nyingine vinapita, ila ni tofauti na mwanzo alivyokuwa anatumia dawa. Imeenda ile hali haijaacha kabisa, lakini imepungua. Maanake kuna siku atafululiza anaamka, anasema msalani, tunaamka atanani atarudi. Atarudi. Lakini sasa kama amechoka sana labda akilala anaweza akaunganisha.
Ikapita, lakini pia sio sana kama ile ya mwanzo. Nilikuwa naamka mimi labda nabadilisha mara tatu.
Usiku.
Eh, usiku.
Usiku.
Maana ilikuwa sasa ninaweka mpira nitandike na nguo. Lakini sasa zikishakuwa zimeloa, huwezi kulalia usiku, natoa tunarudia tena. Na alama yake dawa yenyewe nayo ilikuwa ni ya uji. Sasa mpaka sasa hivi ana nguvu, maanake hata anaweza akasimama, akainama, akanyanyuka. Akainama, akanyanyuka. Lakini sasa shida inayomuumisha ni hii. Na saa ingine ute ule umepungua, lakini kuna muda pia nao unatoka japo ni mweupe. Ulikuwa unatoka wa kwanza kama makohozi, kohozi meupe meupe, sasa hivi umekata ni ute tu unatoka mweupe ila sio mfululizo. Kwa hiyo kuna tofauti dokta, tunakushukuru mpaka hapo.
Na mpaka hapa mmeshukuru. Ni asilimia ngapi ambazo wewe ukimtizama mumeo unaona zimepatikana baada ya kipindi chote hicho?
Tunakushukuru sana. Kwa kweli ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Ni kubwa. Ni kubwa, yani kuna tofauti kubwa.
Kuna tofauti.
Kwa sababu yani kwanza kuna yale nilikupigia ukanielekeza yale mafuta ya mbarika yale na kile kitunguu yale pia nilivyomchua nilitumia kama siku 7 tu. Nao pia yalimuongezea nguvu fulani hivi. Maana hata viungo vikawa yani hata akishika hivi. Japokuwa ana shake lakini yani vimekaza, yuko strong. Tofauti. Nani hivi hawezi hata akashika hivi au hata akanyanyua mkono hivi. Sasa hivi kidogo anamudu hilo zoezi.
Okay. Kwa nini umeacha kumpaka?
Kumpaka yale mafuta.
Kwa sababu tatizo la mgonjwa ambao mimi niliona ya kitu ambacho kinarudisha joto la mishipa ni kitunguu. Kitunguu saumu na kitunguu maji. Hivi vinarudisha ile joto. Hii ni tatizo la jenereta ya mwili.
Ndio.
Kwa hiyo jenereta ya mwili haifanyi kazi vizuri, ambapo ni mawasiliano ya uti wa mgongo na kichwa. Sasa ukipiga unaweza ukakosa kwenye brain, unaweza ukakosa ubongo kama uko sawa, lakini kwenye uti wa mgongo ndio kuna shida.
Eti.
Sasa ndio maana nikasema huyu atumie tu 4A9. Akitumia 4A9 maana yake anakwenda kuimarisha ule mfumo wa kinga, lile joto linapungua. Sasa ukichua kupitia kitunguu maji na ile nini, inakwenda kuamsha ile mishipa ilikuwa imelala ambayo ilikuwa haiwezi kufanya kazi vizuri, kwa inakuja kufanya kazi. Kwa hiyo usingeiacha kuchua.
Basi dokta, hilo ni kosa letu, manake hatukujua.
Kwa ungeendelea kumchua.
Na mimi ile nilivyotengeneza ilivyoisha hatukurudia tena kwa kweli.
Na ugonjwa wa kutetemeka hospitali nyingi nchini hawawezi kutibu, lakini sio kitu kingine chochote. Ni mfumo wa umeme tu wa mwili hauko kwenye hali yake ya kawaida. Kwenye hali yake ya kawaida. Sasa kama dozi moja imempa nafuu hiyo, yeye mwenyewe amekuja kushukuru, na nimeshangaa nilipomwona anaingia mlangoni, nimeshangaa sana.
Kwa kweli tunashukuru.
Sasa kuna dawa nitajaribu kufikiri fikiri kichwani ambayo itamaliza ili tatizo. Lakini sasa endeleeni kutumia 4A9 na 4A5 hivyo hivyo, nikikumbuka nitakuelekeza. Akinywa hiyo atafanya shughuli zake tu, ile shughuli za kufanya maisha yake atayafanya bila tatizo lolote. Lakini sasa hivi endelea kumpa nguvu kutumia hiyo 4A9, sema ndo hali zenyewe, lakini anatakiwa anywe mara tatu. 4A9 anywe mara tatu. Na ile umchue, usiache kumchua.
Mchua.
Upata mtu muda anachuliwa, anachuliwa.
Nilikuwa naifanya asubuhi na jioni.
Mchue tu, usiache, kwa sababu mishipa ile ikikaa sawa Basi tatizo hilo lote la kutetemeka litakuwa limekwisha.
Alafu mafuta yale bwana nao wanachanganya, kwa kila mtu anakuonyesha ya design yake. Sasa mpaka
Hiyo tatizo la Kariakoo, lakini ukiwa mtulivu unaweza ukapata mafuta mazuri, mafuta ya mbarika na mafuta ya batisoda. Ukiyapata haya mazuri itakuwa ni vizuri zaidi. Uwe mtulivu, hayo mawili ndio anacho.
Barika na hiyo ya Batsoda.
Ukichukua mafuta mawili ya mbarika na batisoda na kitunguu maji na kitunguu saumu, ukablenda hivi vitu hivi, alafu ukakamua yale mafuta, ukimchua inakata hata mionzi mingine. Kwa hiyo damu itakuwa inafanya kazi vizuri tu na mishipa itakuwa inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hali itakwisha. Lakini naendelea kufikiri fikiri, nikikumbuka kuna dawa nitakupa ambayo unachanganya na asali ili isirudi, kwa sababu kuna wakati kama memory inapotea kufanya kazi. Sasa hii ndo tuidhibiti, yani isije ikapotea. Ikipotea ndio hiyo hali inatokea, ikirudi mwili unakuwa uko
Na hiyo hali sasa saa nyingine utasema inazidi kwa sababu ni kama vile nilivyokuambia. Unajua ukiwa unauguza watu alafu wengine kama hivi tumekimbiwa, yani nibaki ni mimi mwenyewe naombaomba msaada kwa watu wengine, ndugu zake wamesusa, nimeachiwa mimi peke yangu. Sasa na lazima akikaa saa nyingine ikirudi
Maisha yale.
Sasa huwezi ukakaa sawa, utachanganyikiwa. Maana utawaza vingine ndio vitapotea hivyo hivyo taratibu taratibu, ni tabu kwa kweli.
Lakini waliokuwa wanamuona mwanzo kwa huduma ya Muhimbili na wanaomuona sasa, lazima washukuru, kwa sababu ni tofauti ni kubwa sana. Kitendo cha umepanda, umesema umepanda mwendo kasi.
Namwambia hebu leo tu tutoke tuende kwa dokta, maana hichi kiela dokta, mwisho tutakila. Tumekipata hicho sasa, tukijikokote tu tuje. Maana dozi
Lakini dozi imeisha bado ipo?
Ile dozi tumemaliza.
Umemaliza lini?
Tumemaliza kama tuna wiki mbili na sasa hivi tangu imeisha.
Kwa hiyo ina wiki mbili hajatumia dawa.
Hajatumia dawa.
No. Si ungekuja kuniambia tungeona namna ya kumsaidia.
Ndio hivyo sasa tulikuwa tunategemea tupate chochote, tusije mikono mitupu kabisa. Tupate chochote, hata tukija tukikwambia unaweza na wewe ukatusaidia ukatupa mawazo tufanyeje, kuliko kuja hivi hivi. Hata si
Lakini sasa sehemu aliofikia ilitakiwa tusimkatize, maana kama tumepata mafanikio yote haya tutakiwa tumalizie ili awe huru. So unajua akiwa huru
Hata sisi tulikuwa tunaumia sana, ila sasa tunaendaje? Niambia nenda tu peke yako. Nikamwambia nitaenda peke yangu, lakini pia kwenda tu kwenda kumwelezea mtu hata shilingi 10,000 una hapana. Sasa tulivyokipata hichi, nikamwambia sasa hivi kwa vile tuna hii, tunaweza tukaenda hata tukiongea na daktari akatuelewa. Usikae muda mrefu bila dawa tukarudi kuyarudia yale yaliyopita.
Yaliyopita.
Tuende na mwendelezo. Lakini kiukweli tu tunakushukuru sana. Mungu azidi kukutunza kwa kweli.
Okay. Basi mi nashukuru kwa nyie kuja kushukuru, na mi nafarijika kuona hali aliyokuwa nayo imekuwa tofauti, ni jambo zuri. Kwa hiyo tuwe tunatafutana tafutana ili tuweze kuona namna gani tutarejesha hiyo kumbukumbu kwenye, yaani ubongo wake usije ukastop tena, kunikumbusha tu, kunikumbusha kumbusha kwa tabu tabu hivyo hivyo, nikikumbuka basi tunaweza tukalimaliza.
Sawa.
Basi nitie kijana ile akupe hizo dawa ukazitumia.
Tuendelee. Alafu kabla sijamaliza, yule ndugu yetu yule tuliyokuambia